Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia muda na wasaa tena kwa kuweza kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na leo ningependa tuzungumzie mada ambayo inahusiana na kitu kinaitwa chronic fatigue, au kwa nini mwili wako unachoka sana. Hujafanya shughuli yoyote unajisikia kuchoka, hata ukilala unakuwa hujisikia kama uko refreshed, bado unajisikia kuchoka na kadhalika. Na tutaiangalia hiyo mada in general, kitu gani hasa huwa kinasababisha, na kwa kukumbushana ni kuwa kwamba kwenye upande wa tiba asili huwa tunalenga hasa katika kuangalia sababu inayosababisha magonjwa ndani ya mwili bila kuangalia the symptoms. Okay, we sometimes look at the symptoms, lakini our aim is not fixing those symptoms. Sawa, lengo letu hasa sio kurekebisha zile dalili, lakini ni kuangalia hasa kile ambacho kinasababisha, kwa sababu unapo develop ugonjwa, unapo develop tatizo au udhaifu fulani ndani ya mwili kwenye kiungo fulani, ukianza kurekebisha kile kiungo significantly peke yake, unakuwa umemiss a bigger picture. Tunatambua au tunafahamu kwamba mwili wa binadamu ni kama circuit, okay? Tunaposema circuit, circuit ni kitu ambacho kinategemeana, kimetengenezwa na vitu vingi. Kwa in a complete sense tunaita ni circuit. Kwa mwili wa binadamu unapokuwa umepata tatizo fulani, it's much more better ukajiuliza what's causing this, sawa? Elewa the science behind ya ule ugonjwa au tatizo, ili ukifix lile tatizo linakuwa rahisi kwako kuweza kurekebisha tatizo moja kwa moja na kuweza kuwa na afya bora. So tukirudi kwenye mada yetu ya leo ambayo inahusiana na kitu kinaitwa chronic fatigue. Now, chronic fatigue ni hali ambayo huwa inamtokea mtu, huwa anachoka sana pindi ambapo hajafanya kazi yoyote, hata kama akifanya kazi ndogo tu, sawa, either inahusisha thinking, mental activities au physical activities, kwa namna yoyote ile humsababishia kuchoka sana na kushindwa kuweza kurudi kwenye zile kazi. Na kuna wale watu ambao hata hawafanyi kazi anajisikia kuchoka tu 24/7. Na kutokana na tafiti, hili tatizo bado they're still trying to find out, bado hawaja pinpoint sababu kuu hasa inayosababisha mtu kuweza kuchoka sana. Lakini leo kwenye upande wa tiba asili tutatazamia viungo vikuu vitatu, sawa, kama sio viwili, ambavyo vinapelekea mpaka mtu kuwa na hii general body weakness, kujisikia umechoka kila wakati. Now from that starting point tunafahamu kwamba kabla tujaingia kwenye hizo causative factors, tujaribu kuzimention kidogo baadhi ya dalili ambazo huwa zinaambatana na huyu mtu. Moja ya dalili wapo ni mtu huwa anachoka, ambao ndo tatizo lenyewe, lakini pia kuna wale ambao wanajisikia kama dizziness, kizunguzungu fulani, lakini despite that kuna wengine wana hali ya kusikia kama kichefuchefu, wakati mwingine unaweza ukasikia hata kichwa kinauma. Okay, lakini moja ya dalili nyingine ni kwamba hata ukilala unajisikia kwamba you're not satisfied, haujawa refreshed kutokana na ule usingizi ambao umeupata, hata kama umelala masaa mangapi. Let's assume labda ni mtu ambao unalala 8 hours, unaweza kuwa unalala 8 hours lakini bado ukiamka asubuhi unajisikia bado umechoka, yani ni kama vile usingizi haujakutosha. Kwa hiyo the best way ya kufanya, tutaingia huku ndani tuone ni namna gani tunaweza tukarekebisha hili tatizo ili isiendelee kuletea shida. Lakini kuna other symptoms ambazo ni minor. Kuna baadhi ya watu huwa wana experience hata insomnia, wanashindwa kulala vizuri usiku. Okay, so if you are suffering from any kind of these symptoms zimekupata na hili tatizo la kuchoka sana ni la kwako, basi hii video ni ya kwako na itakusaidia sana. So from that being said, sasa let's look at the cause. Tuangalie ni kitu gani hasa ambacho huwa kinasababisha mpaka mtu kuweza kuangukia kwenye hili tatizo la kuwa na general body weakness. Now tunafahamu tunaifahamu tezi ya thyroid, okay? Thyroid gland ni tezi ambayo inahusika na mambo mengi ndani ya mwili. Moja ya kazi ambayo inafanya ni kufanya kitu kinaitwa kusaidia kitu kinaitwa body metabolism. Tunaposema neno metabolism, maana yake kwa Kiswahili, kwa wale ambao hawaelewi, maana yake ni process ambayo inafanyika kubadilisha kile ambacho umekula au kunywa kuweza kuwa nishati ndani ya mwili. Sasa ili kuweza kubadilisha vile vyakula au vinywaji ambavyo tunavitumia kila siku, kama ni matunda, kama ni juice, kama ni mboga za majani, basi ni lazima hii tezi iweze kuwa na afya bora. Na kukuwa kuna udhaifu kwenye hii tezi, automatically hilo tatizo linaitwa hypothyroidism. Kwa watu ambao wanakuwa na hypothyroidism, mara nyingi wanakuwa na kiwango kidogo sana cha uwezo wa kuweza kumetabolize, sawa, kubadilisha hiki chakula na vinywaji ambavyo tunatumia kila siku kuweza kuwa nishati ndani ya mwili. Lakini hii yote inakuwa facilitated kwa sababu hii tezi inatakiwa izalishe specific types of hormones, na hizo hormone huwa zinategemeana, sio tu zinatoka hapa. Ili ziweze kuzalishwa hapa ni lazima tezi ya pituitary ambayo ipo kichwani, master gland, iweze kuzalisha specific hormone inaitwa thyroid stimulating hormone au TSH. Sawa, hii thyroid stimulating hormone kazi yake ni kama initiate au kuboost, sawa, hii tezi ya thyroid kuweza kuzalisha specific types of hormones au receptors, tunaziita thyroid hormone receptors ambazo ni alpha and beta hormone, lakini pia wakati mwingine ni kuweza kusaidia kuzalisha viambata vinaitwa thyroxine na triiodothyronine, T3 na T4, ambazo zote hizi zinafanya kazi katika kusaidia mwili kuweza ku engage kwenye metabolism, sawa, katika mchakato mzima wa kubadilisha chakula na vinywaji ambavyo tunavitumia kuweza kutengeneza nishati. Kwa hiyo kukiwa kuna weakness wa uzalishaji wa hizo hormone, automatically hutakuwa unaweza kubadilisha kile chakula ambacho unakula kwa kutengeneza nishati, kwa automatically utaanza kujisikia unachoka. Na moja ya dalili ya hili tatizo la chronic fatigue ni watu huwa wanajisikia hali fulani ya kuchoka sana. Kwa hiyo the best way ya kurekebisha kama uchovu wako unasababishwa na weakness ya thyroid, ni lazima udeal na thyroid kwanza, ujiaddress how are you damaging this. Kama umedamage hali au umezaliwa nayo, umezaliwa na genetic weakness, the best way of doing that, you have to look at your lymphatic system, mfumo wa taka, kwa sababu ndani yake kuna kinga ya mwili inaitwa macrophages. Kazi yao ni kuondoa weak genetic cells ndani ya mwili. Okay, kupitia lymph nodes wanazimeng'enya, wanazifanyia kitu kinaitwa phagocytosis au wanaziengulf, I mean sorry, phagocytosis, then zinatoka nje. Kwa hiyo the best way ni kuanza kurekebisha mifumo ndani. No, unairekebisha kwa namna gani? Regeneration ya thyroid kama imekuwa weak, you have to use a specific diet. Na hii diet sio tu ni kwa sababu ya kipindi ambapo unaumwa. Okay, kwa kipindi ambacho unaumwa unatakiwa uanze kutumia matunda au urekebishe mfumo wako wa maisha, your lifestyle in general, iangukie katika kula matunda na mboga mboga, and then after that utatumia botanicals. Na botanicals zitatumika kwa ajili ya kuweza kuregenerate na kuimpair kupitia active ingredients ambazo zinapatikana ndani ya mimea au miti dawa. Itasaidia kuanza kuboost zile cells zako zianze kuwa na ability bora ya kuweza kwanza kupokea, sawa, hii TSH ambayo inazalishwa kwenye ubongo, lakini pia iwe na uwezo bora wa kuzalisha hizo specific type of receptors kama alpha and beta thyroid receptors. On the other part pia kwa ajili ya kuzalisha hizo tunaziita thyroxine hormone pamoja na triiodothyronine kwa ajili ya kusaidia what we call body metabolism, ambayo mara nyingi hii metabolic activities ambayo inafanyika sana na hizi hormone ambazo zinazalishwa hapa ni kwa ajili ya wanga pamoja na mafuta. Kwa hiyo ukiweza kuvichakata vyakula na kutengeneza nishati ndani ya mwili, utaanza kuona mabadiliko, sawa, kama tatizo lako la kuchoka sana linasababishwa na hizi tezi. Now from the other part or the second part ambayo inasababisha au another cause, sababu nyingine ambayo inasababisha mtu kuweza kuwa na hii hali ya kusikia uchovu kila wakati ni kwa kuangalia tezi yako ya adrenaline. Sawa, kuna tezi fulani ambayo inalala juu ya figo, kwa watu wengi wanaifahamu, ambayo yenyewe tremendously ina kazi zaidi ya ina control shughuli ambazo zinafanyika ndani ya mwili, ndani na nje ya mwili wa binadamu by 75%. Ni kiungo kidogo sana, lakini kina significance kubwa sana, kina umuhimu mkubwa ndani yako. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye adrenal cortex, sawa, upande wa nje wa hizi tezi, kumbuka zina pande mbili, kuna upande wa ndani unaitwa medulla na upande wa nje unaitwa cortex. Na kwenye adrenal cortex mara nyingi unapokuwa na stress, okay, unapopata physical stress au internal stress ya ndani ya mwili, automatically hii tezi inatakiwa izalishe a specific type of chemical au steroid inaitwa cortisol, ambayo kazi yake ni kucontrol level of stress ndani ya mwili zisiku affect. Kwa wakati mwingine unapokuwa too much stress or you're stressed all the time, kila wakati, kila siku, kunakuwa kuna overproduction ya cortisol ambayo pia ikipungua inaweza ikaleta shida na kuletea tatizo linaloitwa adrenal fatigue, sawa, kujisikia uchovu. On the same part pia, kwa sababu cortisol inahusika pia katika metabolism at some point, lakini most likely inatumika sana katika kupunguza stress level. Kwa hiyo utajikuta cortisol pia ikizalishwa ndani ya mwili, you get weaker. Okay, kwa hiyo you have to maintain how you are maintaining your stress levels. So if it's anxieties na vitu kama hivyo, jitaribu sana kujimonitor, utaona hali yako inakaa sawa, kwa sababu even anxiety cause yake kubwa ni kwa sababu ya adrenal weakness. Kwa hiyo fixing adrenals itakusaidia kuondokana na hili tatizo la stress levels, lakini pia ujiepushe na mazingira ambayo yanakuletea stress au usipende sana kuweka vitu moyoni. Just let go, learn to love everybody, learn to love yourself. Ukiweza kujipenda mwenyewe, basi hutakuwa unashikilia vitu, utakuwa ni rahisi sana na mwepesi kuachia Na hiyo itakutengenezea maisha na afya bora. Now on the third part, au sehemu ya tatu ambayo inahusiana na hali ya kuchoka kwa kutazamia ini. Kwenye ini hapa, it's very rare lakini not mostly, tunaona kuna watu ambao wanakuwa affected na hepatitis viruses, sawa. Ini linapokuwa na certain kind of weakness, udhaifu fulani, hushindwa kuzalisha specific type of chemical compound tunaita coenzyme Q10, ambao kwa kawaida unapokuwa mtoto kuanzia umri wa miaka umezaliwa mpaka kufikia umri wa miaka 21, kwa kawaida huwa unazalishwa kwa wingi sana, kwa sababu ini lako bado halijapata different type of stresses kupitia vyakula na vitu. Lakini umri unaozidi kwenda, kwa kawaida ini lina, kwa sababu ini, as you know, kila kitu ambacho kinaingia ndani ya mwili lazima kipitie kwenye ini, kwa sababu ini ndio kiwanda. Kwa kazi yake ni kuchakata, kubadilisha, kufanya alterations, vitu kama hivyo, kama biological transmutation na kadhalika. Lakini ini linapokuwa overload na a lot of toxins, sawa, hiyo coenzyme Q10 pia inashindwa kuzalishwa, na kwa kawaida yenyewe huwa inamsaidia binadamu kuweza kuwa na nishati au nguvu ya kutosha kuweza kujiongea na kufanya shughuli zake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ikitokea kwamba your liver is in trouble, it's gonna give you the same kind of scenario. Utakuwa unajisikia unachoka sana, sawa, unashindwa kufanya kazi zako vizuri, sawa, au utakuta hata kufanya shughuli zako unafanya kwa muda mdogo sana ambao hauwezi kutosheleza kukamilisha shughuli, kwa sababu unajua ukizidisha kwa kiwango fulani utaanza kujisikia hali mbaya ya kuchoka, kizunguzungu na hali kama hizo. Kwa hiyo fixing up your liver it's very important, pamoja na adrenaline, pamoja na hizi thyroid, kwa ajili ya kuondokana na tatizo ambalo linahusiana na hali ya kuchoka. Now hii ya nne naweza nikasema ni nyongeza, lakini we have cases ambazo watu wanajisikia wanapata ile tatizo la chronic fatigue syndrome kutokana na specific types of parasites. Sawa, kuna aina ya kirusi kinaitwa Epstein Barr virus, lakini pia kuna wale watu ambao wanakuwa affected na virusi vinaitwa herpes simplex, vinaweza kuwasababishia pia hali fulani ya kuchoka, kwa sababu when you're infected, wale wadudu wanaenda kuimpair different types of systems inside the body, most likely your immune system, lakini pia wanaenda kuimpair viungo ambavyo vinahusika na kuproduce certain kind of chemicals ambazo zinahitajika kwa ajili ya mwili kuweza kuwa na nguvu ndani ya mwili. Kwa hiyo it's much better that if you're having parasites, pia you have to make sure that lymphatic system yako ambayo it's part of your immune system itahusika, uimarishe vizuri kwa kula diet ambayo inatakiwa, and that's fruits and vegetables 80 by 20%, ule matunda na mboga mboga kwa asilimia 80 na 20, lakini pia on the other part utumie mitidawa kwa ajili ya kuweza kuleta hydration na kualkalize mfumo wako wa lymphatic system uwe na flow, sawa, usigande. Ukiganda unashindwa kukusanya zile takataka na hao external viruses ambao wanakuwa wamekuingilia. Kwa hiyo ukirekebisha hiyo mifumo na uka make sure that figo zako pia zinachuja, zinaondoa acid vizuri, kwa mwili wako utabakiwa fully nourished kupitia your blood system, sawa, kwa kupitia specific diet ambayo ni matunda na mboga mboga, pamoja na kutumia mitidawa kwa ajili ya kurekebisha hiyo mifumo, your liver, thyroid pamoja na tezi za adrenaline. Kwa hiyo utaanza kuona hiyo hali yako ya kuchoka inapungua. Over time you'll start feeling better, your energies will come back. Sawa, lakini mind you, kama ni mtu ambaye ulikuwa kwenye diet fulani ambayo inahusiana na kula nyama nyama, unakula complex carbohydrates kwa wingi, unapoanza kubadilisha tu na kuanza kula matunda, on the first week to the second week, wiki ya kwanza mpaka ya tatu, utaanza kujisikia vizuri sana. Kila matunda unajisikia very much energetic, lakini after that mwili unakuwa umeanza kupoteza zile stimulation ambazo zinatokana labda na kula nyama kwa wingi kutokana na epinephrine ndani yake, sawa, kula samaki na kuku. Kwa hiyo utaanza kujisikia hali ya kuchoka. Now that's what we call a circadian clock. Mwili wako unaanza kualterate, kubadilika kutoka kwenye vyakula ambavyo ni stimulant, sawa, vinakuletea what we call stimulant energy, kwenda kwenye kitu kinaitwa dynamic energy. Hasa ili kushift kutoka upande mmoja kwenda mwingine, hapa katikati kunakuwa kuna changamoto kubwa, na changamoto yenyewe ni kwamba ndio kama gari inapita kwenye korongo, sawa, over time itatoka, itafika kwenye lami, safari itakuwa very smooth, lakini hapa katikati kwenye mbadilisho kutokana na vyakula ambavyo tumevizoea kunakuwa kuna rough surface. Kwa hiyo you have just to keep in there, endelea kula matunda, tumia botanicals and yet you'll feel good. Na kwa maelezo zaidi kuhusiana na hili tatizo unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road.